Ni Heaven Simulizi na tunaendelea tulipoishia katika episodi ya kwanza ya hadithi yetu Kikulacho, na hii ni episodi ya pili. Usisahau kusubscribe na kulike kama unapenda hadithi yetu. Ilibidi wamchukue kuongozana hadi hospitalini. Hali ya JACKLINE ilizidi kuwa mbaya. Walipofika hospitali, JACKLINE alikimbizwa haraka haraka hadi wodini. Yaslin pamoja na Grace waliendelea kusubiri. Madaktari walifanya kila wezayo ili kumwokoa mama pamoja na mtoto, lakini ilishindikana kwa sababu JACKLINE alikufa na mtoto akapona. Yaslin alizidi kuzunguka zunguka pale hospitalini huku akiwa na hofu. Alizuiliwa kuingia, lakini alikuwa ni mbishi. Grace naye alikuwa anaomba Mungu muda wote, na hapo hapo daktari aitwaye Irene alitoka katika chumba cha kujifungulia kisha akamfuata Yaslin. Yaslin alipomwona tu daktari akamkimbilia na huku akisema, mke wangu anaendeleaje? Huku machozi ikiwa anamlenga. Daktari aitwaye Irene akasema, hongera Mr. Yaslin, umebahatika mtoto wa kike. Yaslin alifurahi na Bless pia alifurahi. Yaslin akasema, mke wangu anaendeleaje? Daktari akawa anamwangalia kwa huruma mpaka akashindwa cha kumwambia. Kisha akamuita Grace pembeni na kumpa taarifa ya kifo cha JACKLINE. Grace alianza kulia bila kutoa sauti. Yaslin akaona daktari anaongea sana na Grace, ikabidi amfuate na akasema, daktari vipi? Nimekuuliza kuhusu juu ya mke wangu, nimemwandalia zawadi niliyomwahidi, lazima nikamuone na kuomba daktari. Daktari alipata roho ya ujasiri na akasema, mke wako amefariki dunia, kwani amejifungua kabla ya muda kufika, alafu damu nyingi zimemtoka. Yaslin alikosa nguvu na akaanguka chini huku akiwa anatikisa kichwa na machozi mengi yalimtoka mpaka akawa anashindwa cha kuongea. Mdomo ulikuwa unatetemeka huku akiwa anakumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanaandaa chumba cha mtoto wao kwa furaha walivyoenda Zanzibar kusherehekea ndoa yao, akikumbuka mke wake ameishi naye ndani ya muda mfupi tu, hata mwaka ulikuwa bado haujaisha. Alilia kama mtoto. Grace ambaye ni kijakazi wake alimwonea sana huruma bosi wake, alisikitika kwa huzuni na akaenda kumfariji. Yaslin alilia na kusema, huyu mtoto nitawezaje kumlea bila mama yake? Tulipanga mengi mimi pamoja na mke wangu, lakini ndio yashatokea haya. Alilia sana. Grace alishindwa cha kumtuliza, lakini Yaslin alifuta machozi na akaanza kuwapigia simu ndugu zake wa mke wake. Ikabidi waondoke hospitali wakiwa wana mtoto. Yaslin alimwangalia mtoto wake kwa huruma na akasema, pole mwanangu, kwani utalelewa bila uwepo wa mama yako. Itaendelea.